Bwana, nikutakie heri ya mwaka mpya na pia vile vile Mungu akusimamie katika maisha yako yote ya mwaka 2022, mwaka mpya kabisa huu, mwaka wa baraka kwelikweli. Na pia vile vile Mungu akupe hitaji la moyo wako katika mwaka mpya, mwaka 2022. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo inakuhusisha timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide ikiongozwa na mkurugenzi wao wa lebo hiyo ambaye ni Rajabu Kali ama Harmonize ama Tembo mtu mbaya katika mbuga ile ya Chitoholi Mtwara pale. Sasa kuna kitu ambacho siku ya jana kimetokea katika mitaa ile ya jiji hili la Dar es Salaam, katika mitaa ile ya Mikocheni, katika nyumba zile za Palm Village. Tukumbuke tu kwamba wasanii mbalimbali wa nchi hii ya Tanzania na wasanii wa kizazi kipya wa Bongo Flava wamekuwa wakiaga mwaka 2021 katika sehemu tofauti tofauti, na pia vile vile wamekuwa wakikaribisha mwaka mpya kabisa mwaka 2022 katika sehemu tofauti tofauti. Hivyo basi wamekuwa wakifanya show mbalimbali katika maeneo mbalimbali na katika sehemu tofauti tofauti kwa baadhi ya wasanii wa kizazi kipya. Tunafahamu kwamba Diamondplatnumz na timu yake nzima ya WCB walikuwa katika jiji lile la Mwanza. Pia vile vile Alikiba alikuwa sehemu nyingine tofauti, na pia mtu mzima Konde Gang, na unazungumzia hapa mtu mzima Harmonize amekuwa katika jiji hili la Amos Makalla, nazungumzia jiji hili la Dar es Salaam katika mitaa ile ya Mikocheni, katika viunga vile vya Palm Village, nyumba zile za kisasa kabisa katika mitaa ile ya Mikocheni. Sasa siku ya leo tunaenda kuzungumzia show ambayo ilifanya jana Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika mitaa ile ya Mikocheni katika nyumba zile za Palm Village. Tukumbuke tu kwamba jana Harmonize alikuwa na timu yake nzima ya Konde Gang, walikuwa wakiuaga mwaka ule wa jana na kukaribisha mwaka mpya kabisa mwaka 2022 katika mitaa ile ya Palm Village. Basi siku ya leo tunaenda kuzungumzia show ya jana ambayo Harmonize alikuwa akiperform katika mitaa ile ya Palm Village. Nitakuwekea video mfupi mbele hapo ili mradi uweze kuona kile kitu ambacho jana amekifanya Harmonize katika mitaa ile ya Palm Village jijini Dar es Salaam Mikocheni. Nikwambie tu na kiko wazi kwamba bwana, ukweli umweka mtu huru na ukweli umfanya mtu awe na amani miaka yote kabisa. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya jana ni kwamba Harmonize bwana, show ya jana imeweza kubuma, yani watu walikuwa ni watu wachache kuliko mategemeo alikuwa anategemea yeye mwenyewe Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Hivyo basi tukirudi swala hili tunaona wazi kabisa kwamba show ya jana ya Harmonize imeweza kubuma kwa kiasi kikubwa sana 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 katika mitaa ile ya Palm Village katika jiji hili la Amos Makalla. Tunaona wazi kabisa kwamba alialika watu mbalimbali, wakuu wa mkoa wa jiji hili la Dar es Salaam, wakuu wa mkuu wa mkoa wakuu wa wilaya wa Kisarawe, nazungumzia pa Nikki wa Pili na wengine kibao, yani serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi ilikuwa katika maeneo ile ya Mikocheni katika jiji lile la Dar es Salaam. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba show ya jana, show ya Harmonize, watu walikuwa wachache. Sasa sijajua ni kwa nini, labda kiwango ambacho waliweza kuweka getini pale kilikuwa ni kikubwa, ndio maana watu walikuwa hafifu, ama ni sababu ya watu labda wameweza kusherehekea mwaka mpya katika sehemu tofauti tofauti, kutokana kwamba watu wamekuwa na vibe tofauti tofauti katika kukaribisha mwaka huu mpya kabisa 2022. Nikukumbushe tu kwamba jana Harmonize alikuwa ameweka kiingilio cha kawaida kabisa ambacho ni shilingi 20,000 kwa mtu yoyote kuingia getini na kuingia katika show hili ya Harmonize ambayo ilikuwa ikiwa kama ni listening party ya albamu yake mpya kabisa ile ya High School. Tukumbuke kwamba albamu ile ya High School imekuwa ni albamu bora ndani ya mwaka huu na imeshika namba 2 katika mtandao ule wa Boomplay ikifuatiwa na EP ya Mac Voice, lakini namba 1 ilikuwa ni albamu ile ya Alikiba ya Only One King kutoka pale upande ule mzima wa Kings Music. Lakini tukiangalia swala hili la jana, show ya Harmonize imeweza kubuma na watu walikuwa ni wachache sana. Yani ninapozungumzia wachache inamaanisha walikuwa ni watu wadogo sana, ndio maana hata Harmonize mwenyewe hadi ninavyoongea na wewe dakika hii hajaweza kupost katika mitandao ya kijamii wala katika mtandao wake wa Instagram hajaweza kuposti show yoyote ambayo alifanya jana, na pia tuna wazi kabisa hata katika mtandao ule wa Twitter hakuweza kuweka video yoyote wala picha yoyote ikionyesha show ya jana ambayo amekuwa akifanya katika mitaa ile ya Mikocheni, katika mitaa ile ya Palm Village.
Hii ni ishara ya wazi kabisa inaonyesha kuonyesha wazi kabisa kwamba show ya jana kwa upande wa mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang imeweza kubuma. Hivyo basi watu wamekuwa na vibe tofauti tofauti na wamekuwa kila sehemu tofauti tofauti kusherehekea mwaka mpya mwaka 2022 katika sehemu tofauti tofauti. Hivyo basi ndio maana Harmonize amekuwa na watu wachache, na ukizingatia hata promotion yake ya kufanya show hii ama listening party hii ya Ice School imekuwa ni promotion ya hali ya chini kabisa. Yaani alianza kufanya promotion mwezi mmoja baada ya hii party. Hivyo basi ndio maana watu wamekuwa ni wachache na watu wamekuwa ni hafifu kwelikweli katika siku ile ya jana kusherehekea mwaka mpya mwaka 2022 katika mitaa ile ya Palm Village. Nitakupa sababu tatu ambazo zimesababisha mpaka Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang kutojaza siku ile ya jana. Sababu ya kwanza ni kwamba kiingilio kilikuwa ni kikubwa kwa kweli. Kiingilio kilikuwa ni kikubwa, yani ukiingia getini ni 20,000, ila kwa VIP ilikuwa ni bei ya juu kabisa. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakishindwa ku afford na wakishindwa kuingia katika show hiyo ya Harmonize. Na pia tunaona wazi kabisa kwamba sababu ya pili imekuwa ni ile ya watu kusherehekea sehemu tofauti tofauti za kukaribisha mwaka mpya kabisa 2022 katika sehemu tofauti tofauti, sehemu za klabu na sehemu nyingine za kiburudani. Lakini sababu ya tatu ni kwamba promotion ya listening party ya Ice School imekuwa ni hafifu sana. Yaani Harmonize amekuwa akifanya promotion baada ya mwezi mmoja nyuma, hivyo ndio maana basi watu wamekuwa ni wachache na promotion yake hii ya ajenda sana katika mitandao ya kijamii. Basi watu wengi wamekuwa wakipuuzia jambo hili ambalo amelifanya Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, tuambie ni kwa nini ama unadhani ni sababu gani ambayo nyingine imepelekea mpaka Harmonize kutojaza siku ile ya jana katika mitaa ile ya Mikocheni katika kiviunga vile vya Palm Village. Na pia nikukumbushe tu kwamba ya moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana ndani ya mwaka jana, inazungumzia mwaka 2021, basi Harmonize amekuwa ni mmojawapo, na pia tuna wazi kabisa kwamba amekuwa akifanya kolabo nyingi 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 sana kuliko msanii yoyote ndani ya mwaka jana katika game hili la muziki wa Bongo Flava, na ndiye msanii ambaye amekuwa na kolabo nyingi sana kuliko msanii yoyote Tanzania katika kuwa na kolabo nyingi katika mwaka jana 2021 kuelekea mwaka mpya kabisa 2022. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande wa Harmonize, na vitu kama hivi vinatokea mara kwa mara. Hivi basi sio jambo la kushangaa sana ukizingatia kwamba huyu ni msanii wa kizazi kipya, kuna ups and down katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Ndio maana siku ya leo ameweza kuonesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye show yake ya jana imeweza kubuma na watu wamekuwa ni wachache katika show yake hiyo. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako swala hili, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Eli Chapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.